To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah wa baad. Niko katika Taita Taveta University na hapa tuliposimama tuko ndani ya msikiti. Najua wengi watadhania tuko jikoni kwa namna na nafasi ilivyokuwa ndogo na vile kulivyokaa, lakini la, hapa tuko msikitini. Kwa sababu hii ndipo maana vijana wetu hawa ambao nimeweza kusimama na wao ni timu mbili hizi ambazo zitakuja kujielezea ni timu aina gani, majina yao inshallah. Vijana kama hawa wameweza kujitolea wakaweza kuchangisha shilingi 900,000 na wakaweza kupata kipande cha ardhi ili waweze kujenga jengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili ikifika wakati wa swala badala ya kuongojeana waingie watu 10 waswali, watoke waingie wengine 10, ili waweze kuswali swala ya jamaa kikamilifu. Kwa hivyo ni jambo adhimu ambalo kwamba wameweza kulifanya, ni mwamko huu mpya. Wallahi ni jambo ambalo kwamba yafaa tulitilie nguvu hili, na iwapo hatutoweza kuwashika mkono au kushikana mikono na wao, basi itakuwa sisi tumeweza kuivunda dini, kwa sababu dini iko mikononi mwa Al-Shabab. Tukisema Al-Shabab tunamaanisha mabarobaro, vijana. Vijana ndio walioibeba dini wakati wa Mtume, na hata leo hii ikiwa sisi tunataka dini isimame kisawasawa, ni vijana wetu tuwape msingi wa kidini, na ikiwa wao wenyewe wameweza kusimama bila kusukumwa, wakaweza kuchangisha pesa yote hiyo na wakaweza kutafuta kipande cha ardhi na wakapata katika maeneo karibu na hapa, ili wajenge jengo hilo la msikiti ambalo kwamba litakuwa ni lenye kuwafanya wao waswali kwa wakati, waswali kwa jamaa kikamilifu, basi wallahi ni lazima tuwaunge mkono, na kuwaunga mkono sisi hawa ni kwa sisi kutia mikono mfukoni ili tuweze kuwachangishia kiasi cha pesa ambacho kwamba kitaweza kujenga jengo hilo. Wao wameweza yani kujitolea kipande cha ardhi kupitia pesa ambayo kwamba wamechangisha, na sisi tumetakiwa na wao, na naweza kusema hata wakituamrisha ni sawa, kwa sababu sisi ilikuwa ndo tuwajengee wao, sio wao waache masomo waketi wasumbue akili kujenga msikiti. La, ilikuwa ni sisi tuseme mahali gani hakuna msikiti, pahitajika msikiti, tuwajengee msikiti, lakini wao wamejitolea. Kwa hivyo palipobakia ni jengo lenyewe, na jengo lenyewe si gharama kubwa. Wao wenyewe kuona kuwa labda pengine itakuwa ni ugumu kujengewa huu msikiti, wamesema hata kama kukipatikana 300,000 au 400,000 kujenga jengo ambalo kwamba litakuwa ni mnasib, jengo ambalo kwamba litakuwa yani material yake ya kisawasawa, ambapo kwamba itakuwa yenye kuwa na muda mrefu, basi tuweze kuwajengea kwa gharama hiyo ndogo. Lakini ikiwa atajitokeza mfadhili kama namna tunavyojitokeza mahali kwengine kwenda kujenga msikiti wa gharama kubwa sehemu kwamba hapahitajiki msikiti, basi tutasema badala ya kufanya hivyo ni pesa hiyo iletwe katika mahali hapa ili ujengwe msikiti wa kisawasawa katika shule kama hii, na kama walivyosema wenyewe title deed, kila kitu kiko sawa, hiyo ardhi haina wasiwasi, iko mikononi mwao. Kwa hivyo tutamuomba ikiwa atapatikana mfadhili ambao kwamba ataweza kuwajengea msikiti wa milioni 1, milioni 2, milioni 10 kulingamana na uwezo wake, itakuwa ni bora zaidi. Haliwezekani hilo, basi ni mimi na wewe tushikane mikono, tuchangishe shilingi 1, shilingi 2, tufikishe shilingi 300,000 au 400,000 ili tuweze kujenga msikiti ambao kwamba utakuwa yani wa mutawasiti, ambao kwamba wa simple hivi, ili waweze kuitimiza hiyo salatul jamaa na pia kuweza kuiboresha na swala ambayo ni ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi tu napenda niwapongeze vijana wetu, lakini pia kesho nitakuja mahali hapa hapa nilie kwa machozi iwapo watazamaji wapendwa hamutoweza kuchangisha na kuweza kuwajengea msikiti vijana wetu kama hawa. Nasema tena, twaimba nyimbo kuwa sisi hatufanyi dawa ya kisawasawa, watoto wetu wameharibika, watoto wetu hawataki kuswali, hasa wakiwa katika university huku wanakuja kuharibika. Lakini la, twakuta kuwa Ndani ya ma university wametoka watoto wazuri namna hii ambao kwamba tayari sasa wataka kuamsha na watoto wengine washike dini mpaka da'wa pia ifanyike hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Fahim Omar Karama, ndiye chairman, current chairman wa Taita Taveta University Muslim Students Association. Kama mlivyoelezwa ni kwamba sehemu kama hii ni sehemu tunayoswalia sisi wanafunzi wa Taita Taveta University Muslim Students Association. Ni sehemu ndogo kusema kweli kulingana na idadi tulionayo hapa. Wanafunzi ni wengi na sehemu ya kuswalia ni ndogo. Lakini vile vile alhamdulillah tulifanikiwa kuchangisha na kupata ardhi hapo nje ya shule. Ardhi yenyewe ni kubwa alhamdulillah, tunashukuru. Shida tunayoipata ni kupata wafadhili wa kujenga msikiti kama huu ili tuweze kupata sehemu kubwa ya kuswalia na pia tupate angalau sehemu ya watu kuijua dini, sehemu ambapo tutaisoma dini na tutaijua. So tunaomba tujitokeze kwa wengi, tupeane support ili tuweze kusimamisha msikiti kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdullah Hashim and the current chairman wa Muslim Union of Colleges and Universities of Kenya. Nimeungana na wenzangu Secretary General wangu pale Athman na kijana ametoka MKU, Mount Kenya University, na nimefuatana pia na Athman kutoka Technical University of Mombasa. Kwa nini watu wa MKU na wa TUM wako hapa hivi na tuko Taita Taveta University? Sisi tulikuja na kikundi tunachokiita MUSUK, Muslim Union of Colleges and Universities of Kenya, na tumeungana kila linalotokea mahali kokote ambalo la wahusu wanafunzi wa Kiislamu kwa universities la tuhusu sote. Ndio maana tumeungana kutoka universities zote tukaunga hichi kikundi tunachokiita MUSUK. Leo hapa linalotukereketa zaidi ni mahali nilikuja hapa kama miezi 4 iliyopita, nikaona venye watu wanavoswali mahali kama hapa, watu lazima wangojane nje, wamalize hawa waje wengine waswali. Takriban mahali penye palipo tulipo sahihi watu 20 ama 25 ndio wanaweza kuswali, ama hata chini ya hapo, na wanafunzi wote ni 200. Kwa hivyo tungeomba msaada kutoka kwa kila nyanja ya huu ulimwengu, watu wasaidie wanafunzi waendelee kuswali. Wamefanya jambo kubwa sana la kufanya mchango baina ya wao wenyewe wanafunzi na kufikisha karibu 900,000. Wamenunua ardhi yenye iko hapa hapa karibu na nini, wanayo title deed yao tayari. Kwa hivyo tungeomba misaada wawasaidie hawa jamaa. Wameanza mpaka kutaka kujenga banda la, yani iwe ni msikiti wa banda. Kwa hivyo kwa yoyote atakayekutokea mwenye ataweza kujenga huo hiyo hiyo wenye wanaotaka ambao ni saizi ya banda, ama kwa wale wenye ambao wako tayari kujenga msikiti mwenye mzima kamilifu.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.